This is Maisha Concert Friday. My name is Solomon Zullynashugaboy, and of course, on the ones and twos is none other than DJ Young. And in the building, today we are gonna be blessed. Na ameingia mwenyewe Pastor Size 8. Pa, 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 pa.
Nimesha kupigia drums hata kama hakuna drumist.
Eh. Pa, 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 pa. Karibu sana Size 8 in the building.
Asante.
How Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe tena sana. Ehe.
Uko aje Size 8?
Ah, nimefurahi.
Ehe.
Sijaingia hizi maeneo for a while.
For a while, long time.
Yaani Yesu akubariki kuni invite Solomon.
Karibu, karibu sana, karibu sana Size 8.
Asante sana. Yes.
What have you been up to?
Mi nimekuwa tu nikihubiri Injili, nikiwa mama, nikiwa bibi ya kidogo hivi nimeacha kuimba, lakini nitarudi kuimba.
Ehe. Ehe. Utarudi eh?
Nitarudi kuimba kidogo, lakini Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na, I know kuna project inakuja, tutaizungumzia baadaye.
Yes.
But first things first.
Sema.
How is marriage life taking you, Size 8?
Ah, ni kutamu.
Pastor.
Ni kutamu.
Ni kutamu eh?
Iko na panda na shuka, lakini generally ni tamu.
Mm. Ni tamu eh?
Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu ni tamu.
Aja tuliona kwa blogs time fulani hapo ukisema kwamba ai, wache ikae.
Yes.
Tumeachana, wache ikae.
Ah, si ndo nakwambia kuna panda shuka.
Eh.
Ah, ilifika mahali nikaona neema kuna imeisha.
Eh.
Neema imeisha. Ah, lakini Yesu ni nani?
Eh. Eh.
Alifanya miracle na akanipatia neema na akapatia bwanangu neema, na tunashukuru Mungu kwa neema yake.
Mhm. Naam. Ehe, si walisema until death do us part.
Ehe. Do yes.
Eh, sasa mbona ilikuwa hivyo Size 8?
Yes. Ah, sasa wengine unajua saa ingine shetani anaingilia kati, upuzi inaingia kwa kichwa na ujinga na kiburi, alafu sasa naanza kubehave kama mwenda wazimu, lakini Mungu akanisaidia.
Ehe. Yeah. Ehe. Ehe. Mm. Amen.
Yes.
The transformation, Size 8, inakupelekaje saizi?
Ehe. Ah, nafurahi sana kuona Mungu akifanya mazuri kwa maisha ya watu, lakini sitakudanganya, si rahisi.
Mhm. Si rahisi.
Iko na kazi, iko na changamoto zake, iko na panda shuka zake.
Ehe. Mhm.
But at the end of the day, ukiona tu Mungu anashika maisha za watu, anabadilisha watu, anainua watu, tunashukuru Mungu sana.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Kuna time labda unakaa unasema, he, natamani kurudi huko.
Ai, kurudi wapi?
Eh, huko Misri.
Uko siwezi, hashindwe pepo chafu. Ah, kataa katika jina la Yesu.
Amen.
Hapana, si imagine tangu niokoke sijawahi tamani kurudi kuimba secular music.
Ehe. Mhm.
Nyimbo za dunia sijawahi tamani.
Mm. Mhm.
Yaani Mungu alinitoa vile venye alitoa Saul to Paul, hivyo ndio Mungu alinigeuza kabisa kabisa, kwa neema yake, kwa neema yake Yesu.
Mm. Na ukaamua hakuna kuangalia nyuma tena. Amen, amen, amen.
Amen. Ehe.
Right. So katika upande wa music career yako, mbona uliweka break kidogo?
Kwa sababu nilikuwa nataka unajua nimekuwa, acha niseme ukweli.
Uh-huh.
Nilipookoka nikapatia Yesu maisha yangu, nilipewa unabii.
Mhm. Mhm.
Yaani kuwa mimi si sana niko na kipaji ya kuimba, lakini sana sana mimi si mwanamuziki, mimi ni pastor.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimekuwa nikisepa, nikitoroka hii kitu.
Mhm.
Na sasa vile nilikubali, nikaambia Mungu sawa basi nimekubali, kwa sababu nilijikuta kwa mashida mingi.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia Mungu anisaidie, akaniambia unataka nikusaidie na wewe ile kitu nimekwambia ufanye utaki.
Mhm.
Nikamwambia Mungu kusikubali nikufe, because nilifika place kidogo nikufe.
Mhm.
Hiyo that's a story for another day. I almost died and I told God, oh Jehovah.
Wow. Wow. What happened, Size 8?
Sasa si masaa itaisha ama niseme tu.
Eh. Sema tu.
In 2021 nilikuwa mjamzito, nilikuwa nimebeba kasichana.
Yes. Mhm. Naam.
Wakati nilifika miezi 5 na nusu, pressure ilishoot sana na ikamanage blood pressure ilimanage kuua mtoto.
Mhm. Mhm. Yeah. Ah.
Inaitwa extreme preeclampsia.
Wow.
Na sasa hiyo ilikuwa inaenda kuniua.
Pole sana.
So nilikuwa lazima nifanywe emergency CS, nitolewe mtoto aliyekufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ili kwa sababu pia mimi hiyo pressure ilikuwa inataka kuniua.
Mhm.
Na sasa ilikuwa hiyo surgery ilikuwa matter of life and death.
Wow.
Kwa sababu ilikuwa ni already blood pressure iko 213.
Mhm.
So unaona hiyo ni a matter of life and death.
Life and death, yeah, true.
Ukienda theater with such high blood pressure that unaenda kupasuliwa, it's very dangerous.
Uh-huh.
Unaweza kosa kurudi.
Yeah. Mhm.
So at that time venye daktari aliniambia we have to operate on you.
Mm.
Nikakimbia, nikamwambia daktari wacha kwanza tu niende niongee na Mungu.
Mhm.
Because walikuwa wamenieleza the dangers of that procedure.
Yeah.
Nikaenda nyumbani nikaomba, nikashika watoto wangu, nikaambia daktari najua ni wrong kwenye mimi kutoka, but mi natoka.
Mm.
Si wewe umeni release, but mi ndio mwenyewe nimeenda na I want to pray ndo nirudi.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaenda nyumbani nikashika watoto wangu Junior na Wamboi, nikawashika nikaambia Mungu tafadhali usikubali, ni sawa huyo mtoto mwingine amekufa, lakini Mungu usijaribu kufanya pia mimi niende juu.
Mhm.
Junior hakuwa hata amefika 3 years.
Yeah.
Wamboi alikuwa mdogo, especially Junior alikuwa analia sana, hata aona mama.
Uh-huh.
So Mungu akaniuliza, "Okay, unataka nikusave kwa nini?"
Mm.
Nikamwambia, "Akinilea watoto wangu." Akaniambia, "But that's so selfish, hiyo ni yako. Ya unajipenda.
Ehe.
What else can I, why should I save you?" Nikamwambia, "Mungu, umekuwa ukiniambia nishike microphone nihubiri tangu 2013.
Mhm. Mm.
Ni kitu Mungu amekuwa akiniambia, but nimekuwa nikisepa.
Oh, okay. Mhm.
Nimeisepa for 8 years, nine, actually nine years.
Wow. Mm. Okay. Uh-huh.
So ndio nikasema, "Mungu, nikitoka kwa, ukikubali nitoke kwa hiyo surgery room, nitahubiri mpaka mende ijue Yesu."
Uh-huh.
Na sasa ndio sasa I took a break now, ni concentrate on building now who I am in Christ.
Yes.
Yes.
Wow, ndo ukaanza kupreach the gospel sasa.
Yes, kwa sababu ni ahadi nilipea Mungu.
Wow.
Yes, lazima nitimize ahadi.
Na unaiendeleza bado.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Strong kabisa ndani ya Yesu.
Yes, kabisa.
Which is an amazing thing. Size 8, wakati ambapo unaona Pastor Size 8, wakati ambapo unaona whatever is going on, akina Pastor Paul Mackenzie, whatever is going on in Shakahola, what do you make of it?
Nasikia vibaya sana kwa sababu watu, si watu wote, but kuna a few wana take advantage of the gospel.
Yeah.
Una understand? Na hiyo ndo nasikia ubaya, nasikia kwa roho, na naambia Mungu pia mi nisaidie nisichukue advantage of anybody, nisichukue advantage of innocent people, nisichukue advantage of the leadership umenipea na kipaji umenipea na neema umenipea.
Yes. Yeah.
Usikubali niitumie kunyanyasa watu ama kutumia watu. Na pia wacheni niseme hivi, hata kama Shakahola kulifanyika hivyo, haimaanishi pia hakuna watumishi wa Mungu wa ukweli wameitwa, wamependa Mungu, wamenyenyekea, so wako pia.
Wako. Uh-huh.
Yes.
Okay, so unaona kwamba kuna haja labda saizi we need to regulate churches pamoja na religious leaders ya kwamba angalau huo umesoma theology ndo tukuruhusu ufanye mahubiri, na vile vile pia serikali ingilie kati na we need to regulate religious leaders.
At first I did not like it, but when I sat down, nikakaa, nikafikiria, nikaona kuna very innocent Kenyans huku nje na kuna watu, kuna mafisi huku wanajifanya ni shepherds na ni mafisi tu. So ni vizuri hiyo regulation ifanywe, lakini hii regulation ifanywe na mtu anajua Biblia. Unajua, anajua what a church is supposed to be like.
Yeah.
But me, I fully support that regulation because unajua huku kuna watu wamekuja wanataka kufanya wrong things, unajua. So me, I fully support that regulation to protect innocent Kenyans. Yes. Na lakini hiyo regulation ifanywe na mtu mwenye ako na Roho Mtakatifu, for lack of a better word.
Okay. Uh-huh. Okay.
Yes.
Si serikali ndio inafaa kufanya hiyo.
No, hata kama ni mtu wa serikali, awe mtu amewekwa hapo.
Ehe.
Ni kama, for example, you can't make somebody to regulate the medical field, somebody without a medicine paper, degree.
Yes.
So hata huyo mwenye ana regulate churches must be a theologian full of the Holy Ghost.
Ehe. Ehe.
You understand?
Yes. Ehe.
Yes.
Ndo aweze kuregulate pia yeye.
Aweze kuregulate.
Okay. Preaching Size 8 kidogo a bit different na kile ambacho ulikuwa unafanya, lakini where do you get your motivation, ama unatoa wapi neno la Mungu mpaka unasema Jumapili hii hiki ndio ambacho tutakuwa tunahubiri?
Si ukikaa na Mungu, when you seek the God and you speak to him, he puts it in your heart what to preach.
Okay. Yes. Ehe.
And then pia kenye umelearn to in life, hapa na pale, ukisoma Biblia yako pia in your own life. Like me, I know God is a God who gives life, kwa sababu mi nilikuwa naenda kukufa, akanipea life. Sio ni experience. So from just praying, reading your Bible and your own life, ukiexperience God, unajua God anakuwekea kenye utapreach.
Okay.
Yes.
Kuna wakati unapata labda anasema, Size 8 anatuenjoy tu, anatuenjoy tu, anatuenjoy na kwamba he's in the gospel, lakini no.
Kuenjoy? What do you mean? Sikuelewi bro.
Ushawahi kupata hiyo?
Sikuelewi, hebu explain.
Yaani watu wale doubting Thomases, you know?
Hiyo lazima ikue, kwa sababu hadharani niliimba secular music, niliimba nyimbo za dunia hadharani mbele ya kila mtu, na si kila mtu ana believe the power of God to change.
Ehe.
Una understand?
Yes.
So hiyo ni normal, because hadharani ni kama wewe uone tu murderer akimurder wasee, alafu kesho anakuambia ameokoka, unless wewe mwenyewe una understand kuna power ya God that is able to save, ndio utaamini.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama I'll take you to the Bible.
Yeah.
Paul, he was Saul, and he converted to be Paul on his way to Damascus. Alikutana na Yesu.
Yes.
Venye alienda kuhubiria other Christians, other disciples, alienda kuhubiri, wakasema, "Ai, huyu si ni ule Paul alikuwa anaua watu, ati sasa anatuhubiria aje?"
Ehe. Aje. Ehe.
Because our belief, God akona power ya Ya kusave.
Yeah.
Hata venye alienda, alitoka Jerusalem akiwa Damascus, watu walikuwa wanasema, si huyu ni yule Paul alikuwa anaua watu Jerusalem, amekuja kutuhubiria aje? So ni normal. And because only a person mwenye ana believe enyewe God ako able to save ndo anaweza hubiri, anaweza amini, kweli Size 8 aliokoka. But mtu a believe na Jesus na power ya Jesus ata doubt. Yeah, hiyo ni normal.
How do you make of hizi churches za siku hizi, especially kwa mayouth, Pastor Size 8, wakati ambapo unajua si ni vijana tunakuja church, labda tumevaa kamini pale, au kama ni kijana amevaa tights na vitu kama hizo. Ehe. The dress code in church, na kwamba it's like tumetoa secular, tumeileta kwa kanisa, Size 8.
Ah, sitakataa hiyo, tuko na shida na Mungu anatusaidia. Na anaweza ambia wasee tu, ukienda church usivae ati kama unajua, usivae kikuo kikubwa, unajua, but vaa decent venye unaweza vaa mbele ya babako, mbele ya mamako, unajua, vaa decent. Come to church while you're decent. And then ladies, ujue kuna wanaume wengi wako na shida ya lustfulness, so let's be our brother's keeper. Yes.
Okay. Tutakuwa tunaingia in the music in a few kwa DJ Young, but something controversial ambayo ulisema juzi, Size 8. And we did
Umeita controversial. Unaona, hebu cheki you bro ashaanza. Umeileta hiyo question wrong. Sasa ona ushani accuse.
Ah, because
Goja. Bro, inakuanga innocent.
Ehe. Hata sijauliza swali.
Inakuanga innocent till proven guilty. Wewe ushasema controversial.
Okay.
Ungesema kuna kitu ulisema na watu kidogo.
Okay, sawa. Let me rephrase.
Sasa good. Na DJ unitetei. Mbona umenyamaza tu hivyo?
DJ Young.
Nimezimia mic.
Hebu amwashie.
Ndio hiyo nimewasha.
Usiniache yangu, usiniajaribu kuniacha hapa peke yangu. Huu ni kama alisema leo Size 8 atajua.
Ni kitu tu, okay.
Nimetumwa.
Leo naenda kumrarua.
No, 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 no. Not really, Pastor. Not really, Pastor Size 8.
Heshimu mafuta ndugu yangu.
Ni juzi. Ni juzi ilikuwa tunaongea hapa with my colleague, kidogo asikii vizuri leo.
Oh, tutamwombea.
Lakini tukawa tunaulizana, Pastor Size 8, ulisema kwamba kabla ya kublaha watu waombe.
Affection, affection.
No, it was very straight according to ile ambayo tuliona.
Ni juu sasa unajua lazima tutumie lugha ya heshima.
Yeah, okay, wacha tuiweke Acha tuiweke parawanja tu.
Lugha ya heshima juu watoto wanasikiza pengine.
Sawa.
Lugha ya heshima.
Ndio hiyo tunasema kabla ya kublaha. Ya kwamba watu wapige goti waombe. How, Size 8? How now?
Sasa si uniulize.
Unaomba saa ngapi?
Unaona, wacha nikwambie, unaona sasa wewe umekuja vita.
Okay. Si vita.
Umekuja vita hata sijui fimbo iko wapi. Yang, huyu ashaka manze amekaa mkunipiga manze. Unafaa kuuliza, mtumishi.
Sawa mtumishi.
Sasa hii neno ilisikika. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa tufafanulie ili tujue na tuelewe ili tujue yale kule ulikuwa unatoka.
Tufafanulie mtumishi. Tufafanulie. Kabisa.
Na yangu sinyamaze. Kwani walikuambia ukiongea utapigwa? Sasa ni ukweli nilisema.
Sawa, sawa mtumishi.
Ni vyema watu waombe before umeitaje?
Kublaha.
Kublaha. Ni vyema watu waombe kwa sababu nisikize na unisikize vizuri. Kwa sababu shetani hapendi ndoa. Mi nilikuwa naongelesha wale watu wako kwa ndoa.
Okay.
Specifically wale watu wako kwa ndoa. Kwa sababu shetani hapendi ndoa. Na tendo la ndoa, hiyo umeiita, ni tendo inayoleta watu pamoja. Mungu aliweka ilete watu pamoja.
Okay.
Apart from recreation inaleta watu pamoja. Na shetani hapendi watu wakiwa pamoja vizuri na wakiishi vizuri. Na anaweza taka hiyo tendo isifanyike ili mkuwe na tempted kufanya nje. Vile Paul alisema, do not, usimnyime mwenzako mwili wako.
Okay. Okay.
Kwa sababu ukimnyima unaweza mfanya aende nje. Kwa hivyo shetani anataka sana watu waende nje ya ndoa. So what I was saying is you have to pray. And I repeat, lazima uombe.
Okay.
Sisemi ukae chini uombe kwa ndimi rikatabo sakara. Sisemi uombe kwa ndimi. Sisemi uombe rekatara shetani na kupiga mateke, hapana.
Ehe, ehe.
Nasema uombe kimoyomoyo kwa sababu ndoa mingi zinavunjika from that area.
Okay.
Unaona?
Ehe.
Na kama wanawake wengi wanawake generally hiyo tendo inakuanga kwa akili. Unaona? Kama mwanamke akili yake iko sawa, haka utakuwa hapo.
Okay.
Na unajua shetani ana attack brain. Anakuletea evil thoughts. Unajua an idle mind the devil workshop.
Yes.
So lazima useme kwa kimoyo. Unaambia Mungu tafadhali ingia kati. Kwa sababu yule Enemy wetu shetani hataki mimi na bwanangu tukae pamoja, hataki mimi na bibi yangu tukae pamoja, anataka kuandama hawa watoto.
Okay.
Nimefanya a lot of high school missions na wale watoto wako very afflicted, wengi wengi, si wote, wengi ni from afflicted homes. Shetani anajua akigonga parents atashika watoto, awaseparate, atashika watoto.
Atashika watoto, definitely.
So that is it. So mimi that's why nasema na nitarudia, na watu wakitaka kuongea hiyo ni shida yenyu, lakini lazima niseme ukweli. Unaona the reason watu wataki maybe kuna watu wanasema hii ni nini Size 8 anasema ni kwa sababu shetani hata wewe amekufunga kichwa yako because anataka kuharibu kwako, hataki uingize Yesu, kwa sababu praying is invoking the greatest power on earth.
Ni kweli.
Praying is inviting the greatest power, that is God through Jesus Christ. So shetani hawezi fanya mambo yake kule Yesu yuko.
Yes.
That's why nikisema watu waombe, shetani anasema ai, ai, anaambia watu kwa masikio sasa hii haiwezi, kwa sababu anajua ile power ya kubwa inaweza mshinda ni Yesu.
Okay.
So mimi kimoyo, tafadhali omba.
Kwa hivyo tunaomba kimoyomoyo.
Unaambia hata we mwanamke ombea bwanako, si unataka usikie vizuri? Unataka kuwe na nguvu, unamwombea kimoyomoyo tu, si lazima uongee, hata mtu atajua unaomba.
Okay.
Unaambia Mungu, tafadhali naomba nguvu zako ziwe kwa bwanangu, naomba nguvu zako ziwe kwangu, naomba niwe na roho ya kusamehea ili hii kitu tuikule vile inafaa.
Naam.
Asante.
Okay. So hii ni kabla ama wakati au after?
Before.
Or before?
Kwa after aje we bro na wewe. We umeoa kwanza?
Bado.
Sasa unaona.
Anyway, lakini
Young, unaona sasa wale watu wanauliza maswali. Sasa wale wanauliza kwa voke. Wewe unaleta ule mtu anauliza maswali mwenye hata hajaoa, hata hana experience bro.
Anyway, yes, of course.
Uko na girlfriend? Sasa mkikulana sahi, hii wacha nitumie good word. Mkifanya nini?
Hiyo umetumia ni mbaya.
Hiyo good word.
Hiyo kublaha.
Kublaha. Sahi juu mnatenda dhambi. Mna enjoy.
Hatufanyi.
Kweli? Umeokoka ndugu, nipatie mkono.
Kabisa.
Wanaume wengi kama wewe ni kidogo sana kwa dunia.
Paka marriage.
No wonder basi unauliza hizi maswali juu hujui. Unajua? So wacha nikuelezee. Ukiingia ndoa, shetani hataki watu wawe pamoja.
Ni kweli.
Kwa sababu ndoa, through a marriage, the whole world was created.
Very true, very true. Yes.
Through one man and one woman, the whole world was created.
Yes.
So shetani hapendi hata hii world. Mungu alicreate. Na God alicreate a better person than him.
Yes.
You know we are better than God, than the devil, not God. We are better than the devil. So devil hatupendi because we are created in the image of God.
Yes. Anataka kutuangusha tu kila time.
Kwa hivyo anataka tuangushe na tutambatashe. Na unajua Biblia ilisema out from the seed of a woman, out of the seed of the woman, shetani atashindwa.
Yes.
Si ni kweli?
Yeah.
His head will be crushed from a seed of a woman. That's why shetani apendi. Umeelewa sasa? Umenielewa?
Yes.
Kwa nini apendi? Sasa lazima tuombe.
Okay.
Asante.
Sijui mbona boss wangu Anthony Ndiema anasema nimedanganya mpaka marriage.
Umedanganya. Ujao umeoa?
Sijaoa lakini anasema ati nimedanganya mpaka marriage. Ati hakuna kufanya kubla hapa.
Anthony, Ndiema amekujua vizuri. Maybe anakuona kwa roho. Maybe anakuona kwa roho. Ameona Allah, huyu anapita na ile kitendo Mungu alikataa.
Ndiema anitakii mazuri.
Tunda, hebu mtafutie ile Adamu na Eva walitenda tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Solomon, unakula tendo la tunda ile Mungu alikataa.
Bosa nitakii mazuri tu. Anitakii tu.
Goja, goja, goja. Tunda, wachana na tunda ile Mungu alikataa tafadhali.
Mimi hapana, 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 siko huko kabisa.
Anthony Ndiema akikula tunda asije kazini tafadhali. Ataharibu madhabahu, ataharibu madhabahu ya kanisa. Asante, asante.
Anyway, size 8.
Yes.
Oh, sisters, I love it by the way.
Hey.
I swear.
Nipe mkono. Kwa hivyo mimi naona kama wewe ni wa Yesu.
Hey, oh sisters, I love it by the way. Ile siku alikupata by the way.
Niambie. Siku gani?
Ile siku ya surprise.
Mi nilikasirika.
Niliona ulikuwa umejama aje.
Ni waki nilijama. Alafu hao walikuwa wanajua. Mi hata sijui natembea na kina nani.
Walikuwa wanajua na kukuambia.
Imagine, aki ilinivunja moyo. Unajua, wacha nikwambie. Jana nilikuwa natafakari nikiomba. Apart from God, yani napenda bwana wangu ni kama sijui aja.
Yeah.
He's the person who makes me the most happy and the most angry. Yani nampenda vibaya, yani DJ Mo, yani nimekunice mbaya. So imagine ati mtu kama huyo anakuja kuchukuliwa mbele yako, utasikia aje?
Imagine, lazima ungesikia vibaya.
Hiyo si good, hiyo si good.
Ulijam kweli.
Mbaya, mpaka nilikuwa nimesema si shoot.
Anyway, the whole idea Size 8 na definitely what you aim to achieve na All Sisters?
First of all, we needed to bring positive vibes. Tulete positive vibes kwa back to the industry. Kwa sababu tuko na young people wanaona TV. Na sasa ukimwambia ache kuona hii, alternative ni nini? So tulikuwa tunataka kuleta ile positive vibes kwenye TV na tuonyeshe watoto pia kwa Yesu unaweza kaa vizuri. Unajua kuna shule nilienda nikaambiwa kwa Yesu watu wakai poa. So kwa Yesu watu wanakaa vizuri. Unajua watu wanaweza kaa vizuri, wanaweza ishi vizuri, wanaweza kuwa wana mambo mazuri because young people like that. And then tunataka tu kupatia watu alternative ya kuona, kwa sababu huwezi ambia tu mtoto wacha kuona TV alafu aone nini? Unajua yeye ni young kidogo, lazima aone kitu, unaona, hata kama si sana, kama ni one hour. So our aim was to bring positive vibes to the youth, positive vibes to the teenagers, positive vibes to Kenya as a whole. Yes.
Na kando na All Sisters kulikuwa na ile ingine ilikuwa inaitwa The Murayas.
Yes.
Aha. Na watu walikuwa wanaongea sana, like how do you feel, Size 8, kuona kwamba you exposing too much about your marriage?
I don't think the nature of it is to be a letter. Paul alisema we are the living epistles. We are to be read. Kuna mtu maybe anataka kuambia, kama acha nikuambia ile episode ya family planning. Ah, hiyo tulipata very good feedback because very many women wangetaka kuambia bwana zao, "I feel ni kama hauko part kwa hii family planning, ni kama mi ndio nafanya peke yangu." And that episode unapata mwanamke anaiona peke yake, alafu ana make sure anaiona na bwana yake.
We!
Sasa yeye anajaribu, yani ilisaidia ndoa mingi. As in yeye anajaribu kupass that message, but because most women are telling me, "Linet, umekuwa voice ya women in marriage, umekuwa voice yetu," because unaona kama hiyo contraceptives, unapata mwanamke yeye ndo anatumia contraceptives, yeye ndo anachukua hiyo burden ya family planning na bado anaambiwa amenona. Unaona si mzuri?
Too bad, too bad.
Unaona si mzuri?
Ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Unaona bado wanaume wenye mnanisikia, tafadhali, tafadhali, unafanya mwanamke wako anachukua family planning, yeye ndo anachukua hiyo burden, alafu kesho unamwambia, "Hey, we umenona sana, unakula kula sana," because hiyo kitu inapatianga tu hormones. So you see, and mpaka nikasema kama wanaume wengine basi simchukue vasectomy. Si unanielewa? So hiyo kitu ilikuwa inasaidia sana because we are letters to be read. Sometimes you can allow yourself to look bad, but as you look bad, you are helping a lot of people, a lot of people. Na hiyo at that time when you're doing that ilisaidia ndoa mingi sana. Na hata hiyo ingine ilikuwa ya family, ingine ilikuwa ya mama's boy. Wanaume wengi ni mama's boys.
Ehe, niliona hiyo, niliona.
Sasa unajua mother in law manze ataki ndoa ibreathe.
Yeah, I saw that.
Unaelewa? Na yani mpaka anauliza kijana wangu amekula nini na anaishi ako mbali sana.
Ako hapo tu ana suffocate.
So unaona hiyo ndio ina ama anakuja anakaa kwa hiyo nyumba 4 months, ataendangi anywhere, na yeye ndo anataka kurule nyumba. So ilisaidia ndoa mingi.
Ni kama ni yeye ameolewa.
Ilisaidia ndoa mingi na wanawake wengi, wanaume wengi wali learn from it. Pia kuna episode ingine tulifanya competition where mwanamke anataka nyumba yake ikae kama ya mwingine. Watu wakinunua gari, anataka ikuwe pia hiyo.
Anataka gari pia,
Ilisaidia ndoa mingi because the Bible says we are the letters to be read and some people will not understand, but majority, like 70%, hata wanashinda wakituambia turudishe. Yeah, 70% wanashinda wakituambia, unajua ilikuwa inasaidia ndoa. Watu wengi ni maybe they are 1 year, 2 years in marriage, hawajui mambo mingi. Ilikuwa inasaidia mandoa mingi sana. Yes.
Pastor Size 8, the next project ambayo utakuwa unafanya na inakuja lini?
Ha, tuna shoot video on Sunday, not this Sunday, next Sunday, next Sunday 22nd. So hapo Wednesday Young atakuwa nayo.
All right.
And, I launch na bro, usikatai kucheza manze.
On Wednesday this week.
Sijai kukataa.
Au usikatae manze.
Utatugusia tu.
Wacha mtumishi ainuke. Usikatae. So tutaleta, wacha tusiguze, wacha tupe watu kale ka nini?
Tusiguse ka anxiety kidogo.
Kale ka na we unaoa lini?
Ah?
Unaoa lini?
Tutajua tu. Nitakualika definitely.
I hope uko na mtu mmoja.
Definitely niko na mmoja tu.
I hope so.
Church iko wapi, Size 8?
Hata venye amegeuza. Kwani ni watatu, umegeuza mbio.
Church iko wapi, Size 8, na services ziko aje?
Jesus Christ of Lord. Church, tuko na church service every Friday kama leo. Tuko na pale iko Triangle House on the junction of Globe Roundabout na Kirinyaga Road.
Triangle House.
Mahali zinakutana.
Okay.
That's where we are. Tunaanza from 5:30 every Friday. Tuko hapo.
Okay.
From 5:30 mpaka saa 2 kuja kila Friday tuko hapo. Na Yesu ni Bwana, watu wasikufe moyo. Yesu ni Bwana.
How has your life changed being a pastor hivi sasa, Size 8?
Shida yangu moja kubwa ni ile sifurahii.
Okay.
Wacha niseme the thing I don't like first, then I think the thing expectation ni kama unawekwa kwa pedestal of perfection.
Yes.
Hey, ati hey, kwani pastor anafanyanga hivi? Mtu anavaa trouser, mtu anavaa trouser, si ndio? Dem ako na trouser. Na hata na mimi sasa maybe niko supermarket, nimechukua kwa video, niko supermarket na shop.
Yeah.
Pastors wavaangi trouser, wewe si umevaa trouser.
Kwani what's the difference?
Shida ni hiyo. The thing is that as in tunawekwa kwa, for example, nimepaka makeup. Niko hapa na huu makeup tower, huu ndio makeup artist wangu, the makeup tower.
Oh, wow.
Amenipiga poda. Mtu anasema, "Ai, pastor unapiga poda." Na yeye yake ni ile poda imeenda shule. You understand?
Yes, I understand.
Ama for example umeweka tu nails, tu nails tu umeweka nails. Eh, pastor, umeweka nails. Unaona? So hiyo ndio mimi sipendi. Na sitaki kuingia kwa hiyo kakuni yenye watu wanataka niingie. Unaona?
Unaishi maisha yako tu.
Mi nataka kuishi maisha yangu. Bora Yesu amefurahi.
Yes.
Bora Yesu amefurahi. Bora Mungu amefurahi. Mi sitaki kuingizwa kwa shimo fulani inaitwa the prisoner of being a servant of God. Yes.
Okay. Size 8, la mwisho kabla sijampatia nafasi DJ Young atupatie music. How do we identify between this is a genuine church and this is a fake church?
For me, number one is Jesus Christ.
Yes.
Do they believe in Jesus Christ as the Messiah, as the Lord?
Okay.
Do they have faith in Jesus Christ? Do they believe in the one true God that you access through Jesus Christ?
Yes.
Love for people.
Yes.
Love, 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 love. Don't look at a real church because of the miracles, the signs and wonders. Hata mtu anaweza enda kwa uchawi apate hiyo nguvu.
Yes.
Na mtu anaweza enda kwa Yesu na apate nguvu yako hizo. No, you understand? Mimi kenye nimefunza watu, love. Kuna love. Huyo pastor anapenda watu. Mtu wa pastor anapenda watu, hawezi ambia watu wakae njaa, wakufe.
Yeah.
Unaelewa? Anapenda watu. Mtu pastor anapenda watu, hatatumia watu, hata twitch watu kutoa pesa kwao. You understand?
Yes. Yes.
Kudrain, just to drain money from you. If you love people, that is a true sign of a man of God.
Yes.
Kwanza apende watu, kwanza apende Mungu, alafu apende watu.
Apende Mungu kwanza. Yes.
The two greatest commandment, love the Lord your God with all your heart, soul and mind, and love your neighbor as you love yourself. These two commandments, the law and the prophets are fulfilled.
Yes.
Unaona? So pendo. Pasta wote hana pendo kwako. For example, ukifanya kitu wrong, haezi kuambia ndo usitoke kwa kanisa. Hiyo si mapenzi. So you understand? So look for love. First of all, the belief of Jesus Christ, the one true God, and love.
Okay.
Yes.
Is it? So waongeleshe tu na DJ Young, music ina drop on Wednesday. Aha, so atakuwa nayo, sijui, I think Voke ata organize vile itakuwa exclusive.
Na itakuwa exclusive on this radio station, yeah.
Yes, definitely. So waongeleshe saizi tukimaliza pasi.
First of all, naweza taka tu watu wakuwe encouraged.
Yes.
Watu wengi sana wako discouraged because of the economy. Na si Kenya peke yake, it's the whole world.
Yeah.
Unajua Bible inasema siku za mwisho zitakuwa mbaya na tunakaribia Yesu akuje. So vitu zimekuwa hard. So nataka kuencourage watu even now there's grace.
Yeah.
Kimbia Mungu. Seek first the kingdom of God and its righteousness, and all the things shall be added unto you. Wherever you're listening to me, usijaribu kujiua. Yesu bado anaweza tenda. Usijaribu hiyo ndoa, msiachane kwa sababu sahii hakuna do. Vumilianeni, pesa itakuja. Shule, maybe unaona maybe shule haitakuwa poa, utasoma. Just seek first the kingdom of God and its righteousness. Encourage yourself in the Lord na vitu zitakuwa sawa. Na ya mwisho, Jesus Christ is the way, the truth and the life. Nobody goes to the Father but through Jesus Christ. Hakuna njia ingine kufika kwa Yesu. Yesu ndiyo njia.
Amen, amen. Asante sana Pastor Size 8 kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio. We celebrate you actually, Pastor Size 8.
Asante sana.
Na definitely tukipata time on Sunday kuna service, sio?
Sina service Sundays kwanza.
Kuna service Sunday, ni Friday.
Because I do a lot of outreach, kuhubiri injili.
Okay. Aha.
So Sunday nakuanga nje naeneza injili. So Friday from 5:30.
All right. Friday from 5:30. So tukipata time one of these Fridays, definitely will come.
Yes. Asante sana.
Asante sana Pastor Size 8. God bless you too.
God bless you. God bless you too.
Asante sana. God bless you. We celebrate you and keep doing you.
Asante.
Keep pushing.
Asante. Asante.
Asante. We celebrate you, Pasi.
Asante. Na neema iwatoshe. And I'm honored For the invite, Young Solo.
Amen. Sisi pia we are honored for coming through.
God awabless sana.
Asante sana.
Asanteni.
Asante sana. Pastor Size 8.